Sasa leo asubuhi wakati tunatoka Ngara, tulikuwa kwenye wilaya za Ngara, tumeenda kuwasha umeme, baadaye tukaenda kwenye mradi mkubwa wa Rusumo utakaotupatia umeme megawati 27 kwa ajili ya mkoa wa Kigoma, Geita pamoja na Kagera. Tumefurahi, tumemaliza ule mradi umekamilika, na ndani ya mwezi wa 10 ule umeme utaanza kutumika. Na baada ya ule umeme kuanza kutumika, mtaona eneo hili lote litakuwa halina matatizo ya umeme kukatika katika. Sasa wilaya hii ya Geita mna miradi. Mradi wa kwanza ni mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili. Mradi wa pili ni mradi wa kupeleka umeme kwenye migodi. Wameeleza hapa, mbunge ameeleza vizuri kwamba tunayo migodi ambayo inatupatia uchumi mkubwa kwenye wilaya yetu, haina umeme. Ametaja Nyamalimbe, ametaja na mahali pengine. Naomba niwapeni taarifa, kwenye wilaya hii ya Geita ambako dhahabu zinachimbwa kwa wingi, tunaleta umeme kwenye migodi midogo midogo kwa ajili ya wachimbaji wetu. Hapa Nyamalimbe tunashusha umeme, Sobora tunashusha umeme, Nyamauna tutashusha umeme. Kila mahali ambako kuna wachimbaji wetu tunataka tuweke umeme. Ni kwamba Mheshimiwa Rais, kama kuna jambo moja anatamani litokee ni maendeleo kwa watu wake. Anataka maendeleo kwa ajili ya wananchi, anataka maendeleo kwa ajili ya watu wa Geita, anataka kuona mnajiletea maendeleo wenyewe. Sisi tunaangalia Watanzania walioko vijijini, walioko mijini na walioko kwenye miji midogo. Wote hawa waishi kama Watanzania wa daraja linalofanana. Leo tuko hapa tumekuja kuwasha umeme. Tumekuja kuwasha umeme kwa sababu tumeamua kwa makusudi mazima tuwapelekee umeme wa Tanzania na hasa walioko vijijini. Tunataka tuwaone Watanzania wa vijijini wa hapa Magenge wanaotumia umeme kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Leo umeme umefika hapa. Kiu yetu ni kuona umeme huu unatumika kuchagiza maendeleo ya watu wetu na kuwafanya wakina mama na wakina baba, vijana kwa wazee, wote wanatumia nishati hii kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Na huu ndio wito wa Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya nishati. Tunatoka huko tunakuja kuhangaika na nishati iliyo safi ya kupikia. Tunataka wakina mama wa Tanzania wahame kwenye matumizi ya kuni, waanze kupika kwa nishati mbadala, nishati iliyo safi. Tunafahamu kwamba Watanzania wa vijijini wanahitaji mafuta vile vile wapate vijijini. Hakuna mwekezaji atakayekuja kuweka kituo cha mafuta kwenye vijiji. Tumekuja na mpango wa kuwapatia ruzuku na mikopo ya bei nafuu, watu wajenge vituo vya mafuta vijijini, ili tuache kutembeza madumu ya mafuta hapa barabarani ambayo yanalipuka yanaumiza watu. Tutafanya hivyo kupitia mradi wetu wa REA wa kuwapelekea wananchi mafuta, na naamini hata kwenye haya maeneo yaliyo pembezoni tutakuja kujenga vituo kwa watu ambao watakuwa tayari kuchukua mikopo hiyo. Nataka niwaombe watu wa hapa, watu wa Magenge, tutumie fursa ambazo Mheshimiwa ametupa za kutuletea nishati, nishati ya umeme, nishati ya kupikia na nishati nyinginezo. Sasa tumekubaliana kwa sasa mkandarasi ambaye hafanyi vizuri hatumpi mkataba, tunampa mkandarasi ili anayepeleka umeme kwa kasi kubwa. Kuna wakandarasi wengine ukimpa kazi leo, baada ya muda maneno yanakuwa mengi. Hatutaki wakandarasi wa namna hiyo. Na kwa REA naomba niwapongeze, lakini narudia wito niliyoutoa. Sasa muda wa kukaa maofisini umeisha. Muda tulionao ni kuwafuata wananchi vijijini. Mahali waliko wananchi tuwafate. Kama wako Sobora tuwafate, kama wako Magenge tuwafate, kama wako Rukaragata tuwafate, kama wako Nyasare tuwafate, kama wako Wamgasa tuwafate, kama wako Majengo, kila mahali Paramasa, kote tuwafate. Mahali ambapo gari hazifiki pandeni bodaboda, mwafikie wananchi. Mama anataka wananchi wasikilizwe, wananchi watatuliwe kero zao. Akija hapa asingependa kuona mabango ya watu wanalalamika, mama tusaidie. Sisi viongozi tuliochaguliwa tulio huku chini tumalize hizo shida kabla hajaja. Na yeyote anayetaka kucheza na wananchi anacheza na rais wetu. Rais wetu anataka wananchi hawa shida zipungue kwao.
Serikali hii ipo, imetokana na wananchi. Lazima wananchi waone serikali inawahudumia. Magenge oye! Sasa fedha nyingi zimeletwa huku, mamilioni kwa mamilioni yanaletwa kwa ajili ya kujenga barabara, kujenga miradi ya maji, zahanati, vituo vya afya. Wito wangu ni ule ule wa viongozi wote tuliopo, tuzisimamie hizi fedha. Akitokea mtu anazila kabla hajazimeza, hakikisheni anazitapika haraka ili wananchi wapate maendeleo.
35 imeshapatiwa umeme, na Mheshimiwa mbunge tumeongea naye, anasema kwenye vijiji hana shida kabisa, isipokuwa baadaye atazungumza vitongoji na maeneo ya migodi ambayo nayo tu tunayo kwenye mipango yetu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, serikali kwa upande wa jimbo la Busanda imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 10 kuhakikisha kwamba vijiji vyote ambavyo vina umeme na maeneo makubwa yanapatiwa umeme na mkandarasi yupo site. Lakini kwa kijiji hiki cha Magenge serikali imewekeza milioni 286 kuhakikisha kwamba umeme huu unafika ili wananchi waweze kuungwa na umeme huo. Lakini pia tulitoa kilomita 1 za awali, lakini kwa nature eneo hili ikaonekana haitoshi. Mbunge pia akarudi kwetu akasema kilomita 1 mlionipa haitoshi, niongezeni kwa sababu wananchi.
Mimi niseme leo nasimama hapa kukushukuru sana. Tuliposimama mwaka 2021 hapa tulisema umeme utakuja, hakuna aliyeamini. Ni uongo kweli? Kila mmoja alijua huyu atakuwa mbunge, nafikiri na ndoto za alimashi. Lakini leo tumewasha na inanipa moyo. Tulikuwa na vijiji 58 kama alivyosema jimboni Busanda havina umeme, na vijiji 26 tu ndio vilikuwa na umeme. Nikawa najiuliza kitendawili cha vijiji 58 tutakifanyaje hiki? Lakini ninapozungumza leo tumewasha kijiji hiki. Tayari kuna kijiji jirani hapa inaitwa Igando, nguzo zimefika, wanawasha. Kuna kijiji upande huu kinaitwa Nyamaruru, nguzo zimefika. Wanapoona hili, maana yake inatia moyo kwamba umeme sio swala tena la mjini, ni swala kila mahali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.